Usikae katika ufalme wa kwenu, ufalme wa kwenu ni mbaya. Sasa nilizaliwa wapi? Eh? Ufalme wa kwetu ndio sisi. Yeah. Babangu alionizaa, ule ni ufalme wetu wa kibinadamu. I have to respect ule ufalme. Bwana apewe sifa sana. Ebu kabla sijaenda sana nikuombe tu uheshimu ulikotoka. Heshimu ulikotoka kwenye ukoo wako. Na we ni mchawi pia. Kama ni wazinzi basi heshimu hivyo hivyo, na we ni mzinzi pia. Kinachotakiwa kufanyika ni unasimama kinyume cha uovu unaofanyika katika mbari ya baba yako. Usimame kinyume cha uovu unaotendeka kwenye mbari ya baba yako au kwenye ukoo wako, lakini sio ukashifu ukoo. Oro ikiwezekana kimbia basi. Stay away ulioko kwenye ile familia yenu, kwa sababu ufalme wa kwenu ndio uliobeba utajiri. Ndio maana unaona tunavunja ufukara na roho ya ufukara na umaskini ya ukoo. Kwa hiyo kama kuna roho ya ufukara na umaskini ya ukoo, kuna roho ya utajiri na milki ya nini? Ya ukoo. Jana hata sijui nilikuwa nazungumza na nani jana. Nikawa nazungumzia jana, sijui juzi nikawa nazungumzia. Yaani ukiniona hivi tofauti. Mamangu kimama ovyo ovyo. Tofauti na mimi. Kimama ovyo ovyo. Lakini hivi hivi unavyoniona, misingi yangu ndio yeye yote umetoka huku. Kama ninayo hekima imetoka kwenye yako kama mama kachakavu. Kwa hiyo kwenye misingi ya nini? Ya utajiri au misingi ya, lakini katika ule ufalme, uanzilishaji wa huo ukoo, we huu hapa ndo nguvu. Hapa ndio ingia Facebook kwenye akaunti yangu utaona kama makangu kapo kapo tu kama siko ndiko kalikonizaa vile. Nakwambia kweli, unasema tena. Ingia huko utakaona kapo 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 tu. Sasa ili upotoke sana unasahau Mungu, alafu ukikaa hivi unajua kuna wengine wale wanaogopaga hata kuposti mama zao kwa sababu mama zao wamenyambuka kama makangu eti. Mwenye akijiangalia kwenye kioo anaona da. Alafu anasema moyoni, mimi naweza kufanana na yule mama kweli. Na wengine tumeolewa tukaoana tukaogopa na kupelekana kwetu kwa sababu tuliogopa ile nyambuka nyambuka. Sisi kwetu jamani tulilaliaga nguo. Yale matambara tambara yale tunakusanya ndio magodoro yetu. Ya watu ndio tuli. Tumeenda kuja sana. Kuna wakati mwingine unahisi kama familia yako inakuweka katika wakati mgumu. Hapana. Tunamcha Mungu ili atuonyeshe ni nini kifanyike. Hata kama kwenye familia yenu kuna ugumu, lakini tunamcha Mungu kwa sababu Mungu hutoa maarifa, huwapa watu maarifa, huwapa watu ufahamu, huwawezesha watu kujua liwapasalo kufanya ili waweze kufanya nini? Kufanikiwa. Bwana, haleluya. Tulikuwa tunapigania sufuria la huko. Kama hizi wiki tulizonazo tunavunja falme na mamlaka yake. Na moyo wako unapaswa uwe moyo wa amani. Mara nyingi tunashindwa kupata majibu kutoka kwa Mungu au kupata nguvu kutoka kwa Mungu au kujipatia ushindi kwa sababu haturuhusu mioyo yetu kuwa na kitu kinachoitwa amani. Ujaze amani ndani ya moyo wako. But huwezi kujaza amani ndani ya moyo wako ni mpaka ukubaliane na nani? Na Mungu. Wiki kama mbili nimekuwa nikizungumzia kuhusu praying more. Praying for a long time. Yeah, inawezekana ni healing system, but ina determine na jinsi ulivyo. Bwana apewe sifa sana. Jinsi unavyojichukulia moyoni mwako. Let me teach. I don't want to preach. I feel to teach. The way you live Ulivyojichukulia, unavyojihesabia, hapo ndipo patakapopatikana nguvu au udhaifu. Haleluya, haleluya. Nilisoma kwenye kitabu cha I think ni nani ile, ngoja nitafute hapa. Nilisoma kama Timotheo hivi, anasema ninaruhusu wanaume wasalishe, wanaume wa kila mahali wasalishe. Ni Timotheo ngapi?